Anaitwa Ringtone pamoja na Christina Shusho. Wimbo ni Omba unateremka, dakika ni 9 zikiwa zimekamilika baada ule mwendo wa saa 5 saa zetu za Afrika ya Mashariki. Kama nilivyokuahidi, ndani ya studio nitakuwa na mgeni. Mgeni atakuwa anajitambulisha, halafu tutakuwa tunasonga mbele. Lakini iwapo uko na swali kuhusiana na biashara ambayo tutakuwa tunaizungumzia siku hii ya leo, basi utakuwa unaswalisha kupitia 0727 500511 ikiwa ndo nambari ya Arafa pamoja na WhatsApp. Unaweza kupiga simu 0727499744. Naona tayari watu wakiwa washauliza maswali huku, kuna maswali yameanza kutiririka. Kwa hiyo karibu sana mgeni wetu uweze kujitambulisha, kisha tuambie ni biashara gani ambayo unaifanya.
Asante sana ndugu dadangu Smati.
Ati ndugu
Samahani.
Samson
Samahani. Samahani, samahani.
Ni sawa tu, ni sawa tu. Yes.
Kwa majina naitwa Samson Paul.
Mhm.
Mwanabiashara wa kuuza nguo.
Yes.
Nauza nguo za mtumba.
Mhm.
Mtumba nimeanzilisha hii biashara wakati nilikuwa nimeajiriwa.
Huku umeajiriwa kwa mwenye alikuwa anafanya mtumba pia anauza mtumba. Sawa sawa, ngoja kidogo, menya hapo kidogo. Lakini pia mimi ni ndugu yako, usi apologize sana.
Sawa.
Wewe ni ndugu yangu katika Bwana. So, ni biashara ya mtumba haina, iko na specifics ya kwamba biashara hii, line hii. Unajua nasikia kuna mtumba wa aina kama ni blankets unauza blankets, kama ni wazaa watoto unauza wazaa watoto. So tuambie specifically hivi sasa umejiweka katika kategori fulani ya biashara yako ya mtumba ama wewe unafanya kila kitu ama kila aina nguo?
Niko kwa kategori ya kuuza mtumba ambaye ile nauza, ninauza nguo za kike.
Mhm.
Nimeanzilisha kuuza na nguo za kike.
Mhm.
Nilikuwa nauza tops.
Okay.
Watu wengi wananijua kama nauza chiffon tops.
Mhm.
Nadhani niko na customers wangu wengi ambao nimekuwa nikiwauzia.
Ah. Mm.
Hii biashara yangu ya kuuza tops nimeanzilisha hapo nyuma, na nilianzilisha kama oka.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa nafanya hawking.
Oh. Wow.
So nimepata watu wengi, customer wangu wengi ni wa kutoka wakati nilikuanga hawking, nimepata customer wengi sana.
Mhm. Oh, sasa wacha tuanze sasa. Uliajiriwa wapi, lini? Na ilikuwaje ulimfanyia? Unaweza kumtaja kama unaweza kumtaja, ilikuwaje experience ya kuweza kufanyia kazi mwingine ilikuwa vipi? Na ikawaje ukaamua kufanya hawking?
Okay, ilikuwanga mwaka wa 2018 ndio nilikuwa nimeajiriwa na bosi wangu ambaye nilikuwa nimeajiriwa hapa Alaskan.
Mhm. Okay. Okay. Aha.
Alaskan ndio nilikuwa nimeajiriwa.
Mhm, mhm.
Wakati nilikuwa nimeajiriwa tulifanya naye kazi vizuri.
Mhm.
Tukafanya naye kazi vizuri, kazi ikakuja ikaleta shida. Wakati ilikuja ikaleta shida, akanisimamisha kazi.
Mm. Okay.
Aliponisimamisha kazi,
Mhm.
nikaamua pia waje na mimi nijitume.
Mhm.
Nilikuwa na 3,000 peke yake.
Okay.
3,000 peke yake.
Mm.
Hizo 3,000 nilitumana nguo ambapo zinizo chiffon tops.
Mhm.
Nilitumana pieces 16 Nairobi. Ndizo nilianzilisha nazo.
Okay. Wow. So wacha kwanza niweze kuuliza swali unajua huwa tukienda pale kuenda kutafuta mtumba tunakutana na wale walioajiriwa. Pengine if kama ungependa kuweza kuwa open enough, changamoto ya kuweza kuajiriwa huwa ni gani ambayo watu hupata pale?
Oh, changamoto ni utapata malipo si mazuri.
Mhm. Mm. Unamaanisha nini? Mnalipwa kwa zile nguo mnauza ama
Yani malipo ni kuwa kilo umeuza ndicho unalipwa. Kama hujauza kitu itakuwa ni shida.
wewe enda nyumbani? Okay.
Labda bosi akuhurumie,
So mnalipwa daily ama kuna ile kulipwa monthly?
inakuanga ni daily.
Ah.
Kulipa mtu monthly itakuwa shida kwa sababu wakati mwingine anaweza kataa kuuza.
Yes. So mnalipwa daily.
Daily.
Na wateja wasipokuja?
Wasipokuja bosi akuhurumie, akupe kamia ama ujipange.
Okay. So say daily na hiyo siku moja pengine iwe ni siku nzuri muuze zaidi ya shilingi 1,000. Siku moja mnaweza kama mkiwa pale mmeajiriwa, mlikuwa mnaweza uza kama shilingi ngapi per day?
Wakati mwingine unaweza pata kama 10,000 hivi.
Wow. So 10,000 alafu nyinyi mnalipwa ngapi?
Unajua mfanya
Mnalipwa 100 ama mnalipwa ngapi?
na wakati huo tulikuwa tunalipwa 300.
Oh.
Mshahara ilikuwanga 300 per day.
Okay, pia 300. Okay. So wakati kama ni biashara iko chini, say for example the least, kama mkiwa pale mkifanya kazi mliuza ilikuwa ni kama shilingi ngapi?
Wakati mwingine unaweza toka ni 1,000 ama mamia.
100 shilling.
Mamia yani. Mamia.
Oh, mamia kama 800.
Kama 800, 500, 400.
Oh. So mkiuza kama 1,000 pesa mnapewa ni ile ile 300 ama inakuwaje?
Hiyo 300 itakuwa ngumu. Unajua sasa kwa hii biashara bosi huwa anaangalia hiyo 1,000 akikupa 300 atabaki na nini?
Yes.
Kwa sababu yako ana matumizi yake, alafu ile biashara anataka kurudi tena akanunue.
So is there percentage ambayo mnafanya nayo ama ni boss mwenyewe angalie tumepata 10,000 wacha nimpatie 2 300, ama kuna kile percentage unapewa 10% ama unapewa, I don't.
Kuna ile makubaliano mnafanya, anakuambia padi kama utauza 1,000 nitakupa kiasi ya pesa.
Okay. Oh, okay.
Kama utauza 2,000 nitakupa hivi.
Ah, nice.
Ukiuza zaidi nitakulipa pesa yako, mshahara yako, lakini mshahara ni 300 tu peke yake.
Oh. Okay, so
Wakati huu sijui wakati huu uko vipi, kwa sababu saizi mimi ndio mdozi.
wewe ndo mdosi. Now we are happy for you, Samson. Lakini swali ni hawking, watu huangalia hawking na kusema wa ninaanza wapi, ninaanza vipi? Hawking kwanza, eneo la pwani vile kuna jua vile inawaka. Ilikuwaje? Experience ilikuwa vipi?
Hawking ilikuwa si rahisi by the way, si kuanzilisha hapa mimi kwa sababu nilikuwa naogopa.
Okay. Ulianzisha wapi?
Kwa sababu nikianzilishiwa mwaka wa 2018,
Yes.
nilikuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu nilikuwa na ile najiuliza wale customer wangu walikuwa wananiona kwa kibanda wataniulizaje?
Yeah.
Kwa sababu sasa kutoka kwa kibanda urudi tena kwa hawking itakuwa si show nzuri. Halafu mahali nilikuwa ni kama mimi ndio mmiliki wa ile kibanda, kwa sababu bosi wangu alikuwa yuko.
Ah, wewe ulikuwa msimamizi pale.
Mimi ndio nilianzilisha kibanda. So ilikuwa ni ngumu kwangu.
Ah. Okay.
Hata niliona haya kuanzilisha kwa sababu nilikuja nikachukuliwa na rafiki yangu.
Oi.
Kuna rafiki yangu alikuwa anazungusha nguo za watoto.
Okay.
Huyo rafiki yangu ndiye alikuja, wakati alikuja akanambia, wakati huo alikuwa ameenda Tana River, Ola na Bura.
Okay.
Akanambia, naona hapo unang'ang'ana, tunaweza enda tukaanzilisha kule, ukajaribu naye kuzungusha kuko vipi?
Kuko vipi?
Nikamwambia nitajaribu lakini ni ngumu. Tukapanga siku moja tu nikajipanga. Tukatoka.
Na hizo chiffon tops ama siku
Chiffon tops na tights zile za black, zile za zen mnavaa.
Yes. Yeah. Yeah.
So wakati nimeenda, tuliamua tukaenda, tulikuwa toka huku on Monday tukaenda Ola.
Okay.
Nilianzilisha walking yangu, nilianzilisha Ola.
So ulienda Hola kwa sababu haukuwa na confidence ya kuweza kuzungukia huko mtaani. Okay.
Kwa sababu nilikuwa najiuliza wale customer wangu wataniambiaje.
Watanionaje? Okay. So ukaenda Hola.
Nikaenda Ola.
Ikawaje sasa Hola?
Tukaamua tutoke hapa tuende Ola, tukamaliza 1 week Ola.
Asubuhi ile siku ya kwanza ya hawking ilikuwaje, Sam?
Wakati tulifika kule, hatukuanzilisha asubuhi. Tulifika kitu kama saa 8 hivi
Okay. Mchana.
mchana, kwa sababu tulitoka kitu kama saa 4 tukafika kama saa 8 hivi. Kufika pale tukaamua tuingie mtaani. Ile mitaani ambayo mimi sijui na niko mgeni pale.
Okay.
Nakumbuka pale Ola Town, ile Tana River iko karibu.
Yes.
Nakumbuka nikizunguka round mpaka nikarudi mahali ilikuwa nimezima. Sijauza hata kitu kimoja.
Mara ngapi?
Sijauza hata kitu.
Oh yeah.
Rafiki yangu pata naye ananiambia nimeuza karibu 2,000 na mimi sijauza kitu.
Kwani hamkuenda, hamkufuatanisha, kila mtu alitoka, sasa we enda.
Unajua ni ngumu sana wakati unazungusha, ukuwa mwenzako amesimamishwa na customer na uko pale unamwangalia.
Si ndio hapo?
Itakuwa vipi?
So kila mtu akaenda direction yake.
Ikawa sasa mwenzangu amesimamishwa, ameanza kazi, ameenda. Na mimi nikaangalia, nikaamua aje nijipange pia na mimi. Nikaingia. Tukazunguka masaa ya kuja kulala, tukakuja kupatana. Niko pale kitu kama saa 12 hivi. Sijauza hata kitu. Nikasimama tu kwa hii Hii mti wa stima.
Mm.
Kulikuwa na watu wanapita pita pale. Ndio niling'ang'ana nikauza 800, nikapata pesa za kulala. Kwa sababu tulikuwa tunachangia ile chumba tulikuwa tunalala.
Yes. Mlikuwa mmekodisha?
Tulikuwa tunachukua chumba moja watu
Okay. Per day, mlikuwa mnalipa per day ama?
per night.
Oh, per night, sorry. Yes, mnalipa per night alafu jioni ikifika mkipata zingine mtafute mahali kwingine.
Per night. Ni pale pale tunaenda kuchukua chumba moja, tunasema tutakaa hapa kama ni siku mbili.
Okay.
So tunasema kama hiyo siku tunachangia.
Alright. Mhm.
Kama tuko watu watatu, kama ni 300, tutatoa kila mtu 100 100. Kwa sababu sasa ukienda kuchukua peke yako ile 300 itakuwa ni ngumu.
Oh. Ay, eh. So ukauza 800.
Nikauza 800.
Sa
Ambapo ilikuwa ya kung'ang'ana, sikuzunguka.
eh?
Ilikuwa ni ya kung'ang'ana kusimama mahali kwa post hivi.
Mhm. Mbao, mbao, mbao ama
Ilikuwa tunauza tu, ilikuwa unajua ilikuwa ni 200, ilikuwa tunauza 200.
Yeah, I know, I'm imagining, unajua nikienda huko mtumbani mbao mbao. So ulikuwa unafanya mbao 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 ama wewe ulikuwa kaa tu unaambia?
Hapana, unajua mimi nilikuwa nimezoea kuita watu customer. Sasa wakati nimesimama pale kwa post, sasa nikapata ile courage ya kuita ule mtu, kwa sababu ni kama niliassume ni kama yuko kwa kibanda.
Ah, yeah. Mhm. Wow.
Nikamwambia kuja nikuuzie. Akaja.
800.
Nikamuuzia, nikauzia watu wawili. Unajua mtu mmoja akisimama, wengine anakuja simama.
Mwingine anakuja, ya.
Nikajipata nilikuwa nimeuza 800.
Wow. Ukarudi ukapeana 100.
Sasa tukaenda tukalala hiyo usiku.
Okay.
Wakati tulienda kulala,
Yes.
nikauliza rafiki yangu, hii kazi huwa naifanyaje?
Mhm.
Ananiambia hii kazi ni rahisi hii. Nikamwambia naona kwangu ni ngumu.
Mm.
Lakini nikamwambia wache nijitie moyo, tuangalie kesho vile itakuwa.
Yes. Okay.
Hiyo siku ilikuwa ni Tuesday.
Mhm.
Tulikuwa tunaamka tuuze pale na tuende Bura.
Mnatembea?
Ni gari unauza pale, masaa ya kuja ile zile gari za Emily, zile gari zinaenda gari zinapita pale, sasa hizo ndio mnapanda hizo.
Okay. Mhm. Mhm.
So tukasema kwa sababu sasa tunatoka hapo tunaenda Bura, hatuta yani utatumia ile pesa ya jana ulipata, itabidi utafute ya lunch na ile ya kwenda na bus fare hiyo.
Mhm. Yes. Mm. Yes, na profit hapo ndani.
So nakumbuka hiyo siku nikitoka nikasema aje nijaribu kuingia kwa hizi duka sasa.
Okay. Mhm. Mhm.
Nijaribu nione kama vitakuwa sasa.
Mhm. Mhm.
So wakati huo nakumbuka nikiingia kwa duka ya kwanza nikapata msichana, nikamuuzia, nilimuuzia I think 500.
Mhm. Mhm.
Nikaona kumbe inaweza fanyika.
Mm.
Nikajitia moyo.
Mhm.
You can imagine wakati hata tukikaribu tuende Bura nilikuwa nimeuza almost 2000. Sababu nilikuwa nimeamua sasa acha niingie kwa duka kwa duka sasa, kwa sababu sasa hii ya kwenda ukuwa na unajua ukoje.
Wow. Hauna formula.
Sasa itabidi sasa utafuta yako sasa.
Okay. Wow.
Sasa nikajipa moyo nikawa naingia kwa duka kwa duka kwa duka.
Mhm.
Kabla hiyo gari ilikuwa kama haijakuja nikawa nimeuza karibu 200, 2000 hivi.
Okay.
Nikapata sasa courage.
Mhm.
Sasa wakati tunafika Bura sikupata ugumu.
Mm.
Sasa nilipata sasa niko naanza kuingia.
Umetia moyo. Ah.
Sasa nikaona hii kitu inaweza fanyika hii.
Eh? Okay.
Sasa hapo ndipo nilianzilisha sasa, tukaenda Bura. Wakati tulienda Bura tulifika hiyo Tuesday jioni jioni.
Mhm. Mhm.
Tukazunguka zunguka pale, kwa bahati nzuri nikija kulala nilala karibu na 3000 hivi.
Wow.
Sasa nikawa naanza kujipa moyo sasa.
Alright, 0727499744 kama unavyosikia anaitwa Samson Paul ndani ya studio, anatujuza kuhusiana na stori yake ya biashara, alianzia wapi. Je, rafiki, ushawahi kufanya hawking? Ushawahi kufanya biashara ya biashara ya hapa na pale? Kwako ilikuwa namna gani? 0727500511. Je, uko na swali? Nataka tuchukue pumziko fupi, lakini we are coming back, na tukirudi atakuwa anatuambia ilikuwaje, alitoka Bura ama hivi sasa yuko Bura, amefikia wapi, ameweza kuaccomplish mambo gani, yani ameweza kuafikia mambo gani katika maisha yake. Baki pale pale. Na tumerudi tena ndani ya studio, niko naye Samson Paul ambaye ni mwanabiashara na anatujuza mahali alipoanzia hadi mahali alipo hivi sasa. Pengine uko pale na unavunjika moyo na jinsi hali ilivyo, lakini yeye anasema ya kwamba aliweza kung'ang'ana hivyo vile. So ulikaa Hola kwa muda gani?
Nadhani tulikuwa tumetoka Hola. Tulikuwa
Obura, tumefika Bura
hiyo safari ya kutoka hapa mpaka Tana River tulikuwa tunatumia wiki mzima. So tunagawanya.
wiki mzima.
Hola
Tana River ni hapa tu.
Tana River ni kubwa.
Okay.
Na kuna zile maeneo.
Mhm.
So target yetu ilikuanga ni kwenda Hola na Bura.
Okay.
So kuna zile siku tulikuwa tunatumia tukienda Hola tunasema tunamaliza siku 2.
Mhm.
Nakumbuka tulitoka huku Monday tukafika Hola hiyo Monday tukamaliza, tukalala hiyo Monday na Tuesday.
Mhm. Mhm.
Sasa Wednesday tulishikia Bura. Tukakaa hapo Wednesday na Thursday na Friday.
Mhm. Mhm.
Saturday ni siku ya kurudi.
Mhm.
Na turudi direct, tunarudi mwanzo kuna kuanga na soko Gariseni.
Okay.
So safari ya kwanza stage ya kwanza ya kushuka tukitoka Bura ni tukuje Gariseni kwa sababu kuna kuanga na soko on Saturday.
Mhm. Okay.
So wakati tumekaa Bura hizo siku tatu hivi tukiteremka tukapata tumetengeneza pesa, nimepata courage.
Mhm. Mhm.
Nikaona sasa hii ya kufanya wacha nijaribu kwa sababu nilikuwa sina otherwise.
Okay, but nafikiria Sam, ulienda na 13 tops ama hizi 13 tops ilikuwa ni kana?
13 tops zilikuanga ni zile kamera.
Okay.
Alafu sasa unajua wakati huo nilikuanga na nguo zingine nilikuanga nazo hapa Alaskan.
Okay.
So nilichukua tu kidogo kidogo kidogo.
Ah, okay.
Nikawa niko na nguo ambazo zinaweza nikalisha kule
Sa. Okay. Okay.
kama wiki mzima.
Okay. Mhm.
So nikawa niko na zilikuanga wakati huo nilikuanga na top dress na zile tight.
Ah.
Ikawa sasa nikiuza top dress na tight zinaingiliana na zile top.
Okay. Ah, nice, nice, nice. Okay. Okay.
So tukakaa kule wiki mzima.
Okay.
Tukarudi, lakini hatukuja direct, tulikuja tukakwama pale Gariseni kwanza.
Mhm. Mhm.
Tukue kwa soko.
Mhm.
Tulipokaa pale Gariseni soko haikuwa nzuri.
Mm.
Unajua wakati wa soko unapata watu wa soko kwa busy na wale watu wao. Kwa sababu mtu ako papa zile kama anakuja sokoni anaenda kwa mtu.
Mm.
Kama saizi wakati nilikuwa nakuja hapa Lulu si kuenda mahali pengine, nilikuja Lulu direct.
Eh. I understand.
So tukakuwa pale ikawa ni wakati wa soko lakini hatupati kitu.
Mm.
Mimi nikashuka kuna kasoko kingine kako hapa kanaitwa Minjila.
Mhm.
Kwa hiyo junction and Lamu.
Mhm.
Tukakuja pale nikapata customer pale, hata niko na customer pale ni vile huwa anatoka huku na kuanga na customer wangu huku kwa simu.
Mhm.
Hata huwa anatoka kutoka huku anakuja mpaka huku. Anakuja kwa mahali wakati alijua aliona kwa sababu huwa nikiwa na nguo naweka kwa online, naweka kwa WhatsApp.
Wow. Ah, okay.
So wakiona kwa status zangu alikuja huko kutoka gari Mijila mpaka huku akinitafuta, akiniuliza ulifungua kazi wapi?
Jila. Wow.
So tukakaa pale hiyo Saturday na nikarudi. So sasa kibarua ikakuja, ikawa sasa kibarua iko hapa Malindi, nitaanza wapi sasa?
Mhm. Okay.
So nilipomaliza mambo ya nini hizo nguo tukija huku tulikuwa zimeisha zile top.
Mhm, mhm.
Nikaamua sasa zile top sitatumana na 3,000 tena.
Mm.
Nikaongeza zikakuwa 4,000.
Okay.
Nikatumana za 4,000. I think sijui zilikuja kama pieces kama si 20 hivi 25 ama kama hapo kitu kama 30 pale.
Mhm. Mm. Yes, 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 yes.
So nikamwacha niingie sasa hapa. Nakumbuka wakati huo, lakini Mungu hapo naye alikuwa na mimi.
Mungu naye ni nani?
Mungu naye wakati huo alikuwa na mimi.
Yeah. Yes. Okay.
Nikaamua sasa wakati zilikuja nilikuwa natumana top zangu moja moja Gikomba.
Oh, yeah.
Sababu sasa sikuwa na uwezo wa kufungua mbili.
Yeah.
So nikatumana hizo pieces zilikuja I think kama 20 kama 30 mahali hapo. Zilikuwa zipiti 30.
Mhm.
Nikaamua aje nijaribu hapo. Na nikazipiga pasi. Unajua ikipigwa
Kuna mmoja ameuliza hapa sasa, hata umenikumbusha. Wacha kwanza tuchukue hili swali because you have mentioned it. Juma Dunga kutoka Dar es Salaam, Tanzania anasema, namuuliza mitumba huwa wanaingiza sokoni tu directly ama huwa wanazifua kwanza? Yes. So huwa mnafua mpige pasi ndo muende sokoni?
mtumba huwezi fua. Mtumba ni nyingi sana. Huwezi fua. Na ukiamua kufua utamaliza siku karibu 5 ukija kuleta kwa soko.
Okay. So huwa mnapiga tu pasi.
Pasi si watu wote watapiga. Kama saizi mimi sipigi pasi.
Okay.
Kwa sababu unategemea ukipiga pasi unapiga na ile amount, ile number uko na ngapi zile kama zile nguo.
Oh, yeah. Kama ni kidogo ndo unapiga, sio?
Kama ni kidogo na unataka kujimarket, unajua sasa wakati wa kujimarket sasa lazima uangalie njia pia za kujimarket, kwa sababu ukienda naye imekunjana, nikipatana na mtu wa ofisi kama wewe itakuwa ni ngumu.
Yeah. Absolutely. Mm. Yeah.
Utaniangalia na useme ha, anauza nini, lakini ikiwa na pasi na mvuto.
Okay. Haya, bado ukaendelea ni biashara, ulipata tops bado?
Sasa nika stick kwa tops peke yake.
Okay.
Nikaachana zile vitu vingine. Sasa nikaingia kwa tops.
All right. Mhm.
Ilikuanga 2019.
Mhm.
So hiyo 2019 nikapiga hiyo tops, nikatumana hiyo ya 4,000 zikaisha. Nikarudi nikapiga.
Wow. Wow.
Nikatuma 5,000.
Wow.
Nilikuwa naongeza na elfu elfu bedhe.
Wow.
Nilikuwa naongeza nikitumana hivi nikatumana hivi. Na kwa sababu hiyo story ni kubwa, acha nisiende sana nikuoneshe.
Yes.
Wakati ilifikia hiyo kabla corona ijakuja, nilikuwa nimejimarket vizuri sana.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu nilipata courage sana, nikasema nilikuwa na option mbili, either nifanye walking ama niende nyumbani ama nirudi tena kwa kuajiriwa.
Mhm. Urudi Kathonzweni.
Zilikuwa sasa zilikuwa option tatu.
Yes. Okay.
Either nirudi nikaajiriwe, nirudi niende nyumbani, ama niamue niingie tu.
Mhm. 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 Yeah, uingie hawking. Okay.
Lakini sasa nikasema mwanaume ni kujituma wakati mwingine.
Mhm. Ehe, mwanamume ni kutoka jasho bwana. Yes.
Mwanaume ni kujituma, nikajituma.
Mhm. Okay.
Na nikajituma sawa sawa, nilijituma.
Mhm.
Nakumbuka nikipata wale customer wangu, hata niko na customer wangu wale nilikuwa nauzia.
Mhm.
Nilikuwa nikiingia tu ni hizo top zangu zilikuwa ziwezi maliza siku mbili. Nikawa sasa nafanya kazi kama boss.
Wow.
Nikileta tops, niko na wale watu wangu wananiuliza umeleta tops?
Wow.
Sasa Mungu naye pale, naye Mungu naye akafanya kazi pale.
Wow.
Kaangalia huyu kijana wangu huyu huyu sasa.
Wacha ni So, corona ikaingia.
Corona, kabla corona ijaingia nilikuwa nimejimarket vizuri sana.
Okay.
Alafu sasa sijui nikaletwa wazo nyingine. Mungu akaniletea wazo nyingine na kuanga na Facebook.
Mhm.
Nikawa ninatuma ninapiga nguo baza, napiga nguo zangu picha, alafu nazituma kwa ile Sell Anything ni Malindi. Ile group ya Sell Anything.
Yeah.
Nilipata customer wengi sana pale.
Mm.
Nikawa sasa wakiona hivyo wananiuliza, wakiangalia bei iko sawa, wananiuliza uko wapi?
Mm.
Na tena nawaambia na deliver.
Mm.
So wakiangalia delivering na hii nyingine wanasema tuletee.
Wacha tuchukue hii.
Tuletee. So nikakuja nikang'ang'ana, nikawa niko na customer. Karibu kabla corona ikiingia, corona kabla ijaingia, nilikuwa nimejimarket vizuri, nilikuwa hata sikuwa nang'ang'ana.
Mm.
Nilikuwa sasa nimezoea mitaa, nikitoka najua ile nini ninaenda vipi.
Mm.
So corona ilipoingia ikatupiga watu wa walking.
Mm.
Ikawa sasa huwezi tembea bila barakoa sasa.
Yeah.
Alafu sasa zile nguo ziko kule zikaanza ile changamoto ya kuambiwa ziko na corona. Hata nyinyi wale customer tulikuwa tunauzia wanasema hii nguo yako, ulikuwa unapelekea customer na kuuliza hii nguo yako ina corona hizi ile.
Yeah, Corona.
Sasa unaona sasa.
Yes.
So wakati corona iliingia tulipambana, sikuacha.
Yeah.
Nikapambana, nikapambana. Ikafika mahali customer wangu akaanza kupungua kwa sababu kuna wengine hata kuna nakumbuka kuna mama mwingine alikuwa customer wangu alikuwa anamuuzia nguo zile kubwa kubwa. Nakumbuka wakati wake alifariki by the way.
Mm. Mhm.
Customer one of my customer alifariki. Nilisikia uchungu sana.
Mm.
Sasa unajua ukipoteza customer na hii kazi imekuwa hivi, itakuwa sasa iko na ngumu.
Mhm.
Lakini hivyo nikapambana, nikapambana, corona tukakuja tukazoea mambo ya corona.
Mhm.
Tukasukuma corona tukaambiwa sasa ukiuza nguo mpaka tukao kuwa challenge ni ngumu. Mtu anakuambia hii nguo ni ile ya mtu amekufa hii.
Mhm.
Sasa unatuuzia corona.
Eh?
Sasa ikawa ni ngumu kwetu.
Mhm.
Lakini hata hivyo tulipambana.
Okay, so nataka kufikia mahali hawking ulifanya for how long?
Okay, nimefanya 2018 kutoka mwezi wa 8 2019 yote na 2020 yote na 2021.
Mhm. Oh. So ni kitu gani kilikusukuma sasa kuweza kuanzisha kuwa na mahali pako pa biashara?
Unajua sasa kuwa na mahali pako kwa kazi ni vizuri, kwa sababu watu wengine nilikuwa naenda customer wengine ananiuliza unakuanga wapi?
Mhm. Yes.
Sasa nashindwa kumwambia ninakuanga kwa nyumba. Sasa inabidi sasa utumie lugha ya biashara sasa.
Yes.
Tunamwambia nakuanga Malindi. Sasa ikabidi sasa nipambane nitafute mahali ya kuuzia.
Okay. Mm.
On 2021, I think mwezi wa 8 hivi ndio nilipata kibanda ile side ya Sabasaba.
Mhm. Mhm. Okay.
Ukielekea ile kama unaelekea na mwenyewe pale.
Mhm. Mhm.
Nilikuanga na kibanda yangu pale.
Okay.
Nikawa sasa imekuwa ni rahisi kwangu nikizunguka mitaani nawaambia niko Sabasaba.
Saba saba, yes.
So nikapata hiyo wakati nilitengenezea kibanda pale Sabasaba, nikawa sasa customer wengi naweza kwa direct.
Mhm. Mhm.
Na Mungu akanifungulia kibali, ikawa sasa naweza Kuna wale watu wengine wa kuuza. Nikawa sasa sichukui nguo moja moja tena.
Aha.
Sasa nikawa ninaweza kujifungulia bili yangu.
2021 bale moja ilikuwa inaenda for how much? Ama bale inaitwaje? Bale ziko na bei tofauti tofauti.
Bili ziko na bei tofauti tofauti kulingana na quality.
Okay.
Kuna quality 1, kuna quality A, B na ile ya mwisho D. Tuseme tu ile ya mwisho. Kuna 1, kuna 1 2 3.
D sasa ni Okay, hebu tupatie hizo dynamics kwa sababu tuko hapa kuweza kusikia kutoka kwako, umefanya kazi kwa muda mrefu. So one inaenda
Kuna ile 1, hiyo iko quality.
Yani ni kali, hazina ile utajuaje ni one?
Ni ile nzuri kabisa. Sasa ziko na label.
Okay. So one in hizi nguo katika one ziko vipi?
Ziko ni, yani ni kama kamera.
Yani ni mpya. Yani nataka utofautishe nguo ziko kwa L A, B na C, tofauti yake ni gani?
Bill A price yake iko juu. Na hiyo ukifungua haiwezi kukuangusha. Yani ni kama tuseme tu ni kama iko, ni kamera.
Okay.
Kamera ni zile nguo ziko ni nzuri.
Ni nzuri, hazina makosa makosa, si ndio?
Ni nzuri.
Okay.
Alafu unaweza pata zile zingine ya pili si nzuri sana, ziko na tudedi kidogo. Lakini sasa ya tatu ni ile maneno ile.
So bale A wanauzaga shilingi ngapi ama inategemea?
Bili A inategemea.
Okay.
Lakini inakuanga a bit iko juu.
So yeah, I know iko juu. Kuna mmoja aliweza kulalamika kwa mtandao wa kijamii wa Facebook, alinunua beli ya 14,000 na alipofungua ndani ikawa ni matambara matambara. So ilikuwa beli gani hii?
Hiyo alipigwa hiyo. Hiyo ni kama ya mwisho hiyo. Ile tatu hiyo.
Bel C. Lakini yeye alilalamika, so sijui kwa nini alilalamika, ama huwa hamuambii watu.
Sijui yule alikuwa anamuuzia alimwambia ni gani.
Okay.
Unajua sasa kama unakuja kwangu kununua kwangu, utanipigia simu niulize ni nguo gani zile utakuwa nazo.
Yes.
Nitakwambia niko na A hii inatoa hivi na inatoa hivi na niko na itoe na iko na price ya hii.
Okay. Yes.
Nikwambie ile ya pili inatoa hivi, iko hivi vizuri vizuri, lakini price yake iko chini kidogo. Na ile nyingine ya mwisho unaweza pata ni hiyo ya 14,000.
Okay. Na pia nimeweza kusikia aina tofauti za nguo ziko bale zake ziko tofauti. Kama say duvet ziko na bei tofauti. Nguo za watoto bei yake iko tofauti. Towels bei yake iko tofauti. Is it true ama nini?
Ni ukweli kabisa huo.
Okay.
Ukweli kabisa.
So ni nguo gani katika hii kategori ya nguo ndio iko juu zaidi?
Hii nguo ya mtoto hii.
Nguo za watoto?
Nguo ya watoto ni iko ghali sana. Sababu nakumbuka saizi mahali imefikia, kama nguo ya watoto bill, nikiulizia mahali huwa nanunua, I think iko 40,000.
Wow. Yes. No way. Ama ni kwa sababu ziko nyingi ama watoto? Okay, anyway.
Mahali huwa nanunua.
Okay.
Kulingana na, unajua inategemea na kila mtu mahali ananunua.
Okay.
Kwa sababu sasa kama itakuwa na itategemea ni quality gani. Kama hiyo nasema ni quality ile 1, haiwezi kukuangusha. Isipokuwa iko juu lakini kukuangusha.
Lakini kikuja inanunuliwa.
Sasa isiwe nimeweka 40 ikawa kwa watu wengine mtu anaweza sema ninanunuanga 17,000. Inategemea unanunua wapi, alafu unanunua quality gani.
Yeah.
So wasistiki pale kwa 40,000.
Okay. Okay.
Lakini pale huwa nanunua nguo zangu size. Najua vizuri hizo label ni iko 40.
Okay. Maana ni vitu vizuri.
Ni vitu vizuri.
Okay. So changamoto ambayo umepitia, oh sorry, uliingia kwa hiyo, ulianzisha kibanda yako Sabasaba but uka move.
Kabla sija move, unajua nilikuja sasa kule hakuna movement. Zile changamoto ziko kule. Kule niuze wakati umekata, wale customer wangu nimecreate wakati nilikuwa nazungusha.
Yeah.
Wakiona nafungua mzigo hiyo siku, siku ya kwanza na ya pili nitauza. Lakini siku hizo zingine zinafuata hapo nyuma itakuwa tu ukiangukia.
Oh.
Sababu unajua inategemea na soko. Kama soko unajua mahali kuna movement watu wengi watakuja pale.
Okay. Yeah.
Alafu watu wengine unajua wanafuatanga mahali kuna movement. For example, unajua kule Sabasaba nilikuanga peke yangu. Ili hali sikuwa peke yangu, nilikuwa na vibanda karibu mbili. Lakini sasa pale mbili watu wengine wale customers wengine wanaweza kuja wakuwa na nia ya kununua. So wakija wakikosa kwako wanatarajia wakitoka pale waende kwa mtu mwingine.
Wanaenda kwa
So ilikuwa ni challenge sana mtu kushuka pale kwangu, ambapo pale tuko vibanda viwili, Na akue alikuwa anataka ile nguo, alafu anatoka nguo nyingine ya mtoto.
Mhm.
Na mimi sina nguo ya mtoto pana.
Okay. Mto ya.
Sasa itabidi akuje mahali kuna watu wengi. Ni sawa ameona kitu kizuri, lakini sasa utapata amekuacha kwa sababu alikuwa anataka nguo hiyo na alafu nyingine na wewe hauna.
Mhm. Okay. All right. So ukabidi umeenda mahali kwingine.
Sasa ikabidi niende mahali pengine.
Mhm.
2022 kabla haijaisha, mwezi wa 11 ndio nilipata kibanda hapa Alaskan.
Mhm. Mhm. Okay.
Nilipata kibanda hapa Alaskan.
Mm.
Hiyo nikatengeneza, alafu nikaanzilisha biashara yangu hapo Alaskan.
Okay.
Kwa saizi niko pale Alaskan.
All right. So imekuwa vipi changamoto over time imekuwa gani?
Unamaanisha?
Changamoto ama challenges zenye umepitia katika biashara hii imekuwa ipi generally? Wateja hujakuwa na changamoto nao?
Changamoto zile ziko ni wakati wa kucreate customers.
Yes. Okay.
Hiyo inakuanga ngumu sana kwa kila biashara.
Mm. Mhm.
Ukianzilisha biashara, kupata customer ndio shida.
Mhm. Mm.
Kwa sababu kupata customer ni ukue mwanzo wanajua kuna nini na yani wana uzoefu na wewe.
Mhm.
Kwa sababu watu wengine wanaendanga kwa wale watu wamezoea.
Mhm.
Lakini sasa wakuja unakuja kufungua kazi mahali pako haujui kuwa unajulikana, inakuanga ngumu.
Mhm.
So zile challenges nyingi kupata customers.
Mm. Okay. So wewe unapambanaje na hii changamoto ya kupata customer?
Mimi huwa hufanya kazi zangu na simu wakati mwingi sana. Na kwa sababu nimekuambia ile wakati wangu nilikuwa nazungusha hawking, nilipata customer wengi.
Mhm. Mhm.
So niko na namba zao nyingi.
Okay.
So yangu ikuangi ni ngumu sana kwa sababu
Okay. Ulikuwa nao before.
wale wakati nilikuwa nazungusha. So inakuanga nikiziweka status hizo wanaziona.
Mhm. Mhm. Mhm.
So inapata sasa wananiuliza unafungulia wapi, unafungua lini? Sasa unapata situmii wakati mgumu.
Mm. Okay. So katika hii biashara pengine najua ni swali ngumu lakini swali rahisi.
Niuliza.
Faida umepata gani? Na I mean umeweza kuweza tunataka pesa tuweze kujua kama iko na pesa. Faida ile pesa kubwa ile ulicheka kwa benki kwa siku. Can you remember that day? Ile siku ambayo uliuza hivi mpaka ukasema, hey, Mungu nitakufanyia kile unataka.
Unajua sijui umeuliza kulingana na kuanza kwangu kwa biashara ama mahali nilipo saizi.
Yes. Hapo ulipo. Hapo ulipo.
Mahali nilipo saizi,
Mhm.
biashara mahali nilipo si nzuri sana. Kwa sababu gani?
Mhm.
Unaelewa vile economy saizi iko.
Okay.
So saizi huwezi jivunia ukasema ulipata pesa nyingi, na kulingana na vile hali iko saizi, unajua biashara ikiwa mpya mahali huwezi sema nimepata pesa nyingi.
Okay. Mhm. Mhm. Okay.
So saizi nikikwambia nimepata pesa nyingi na saizi nikifika nirudi kazini sasa niuze pesa kuliko ile nyingine nimekuambia, nitakuwa sana nadanganya pale.
Okay.
So sijaweka ile siwezi sema kama niko na pesa nyingi nilipata.
Okay.
Kwa saizi nakuza biashara yangu mahali niko.
But okay. Absolutely. But kama Samson, kuna kile kitu ambacho kinakufanya kila siku uweze kuamka na kwenda kwa biashara. Na some of it ama one of it ni ile ya kwamba kuna siku unauza vizuri. So kuna siku gani ambayo okay, pano na mahali ulipo, ile siku yako katika maisha yako ya biashara ya hii mtumba ambayo ulicheka sana, yani ukafurahia sana, ilikuwa kama kiasi cha shilingi ngapi?
Nakumbuka wakati nilikuwa nazungusha.
Ehe.
Nakumbuka very well.
Kwa hivyo unasema hawking ndo uliuza kweli kweli.
Sasa unajua pale nimekuambia mahali niko saizi nakuza kibanda pale.
Mhm. Okay.
So saizi siwezi jivunia.
All right. So
So nakumbuka pale wakati tulikuwa nazungusha.
mhm.
Wakati nilitoka. Corona ikuja kuja, nilikuwa natengeneza pesa sana.
Mhm.
Nilitengeneza almost 13,000 per day.
What? Ukaenda ukakaa chini.
Nikasikia kweli, nikamaliza kazi mapema sana.
Ulifunga kazi mapema hiyo siku.
Sasa kama umefanya 13,000 my friend, itakuwaje?
Hapa Malindi ama?
Hapa hapa tu. Mimi nimefanya kazi hapa, nimefanya kazi yangu ya kuzungusha hapo Malindi. Wakati niliingia kwa top sijaitoka.
Wow.
Nilikuwa nakuwa Malindi naenda Watamu.
Ah.
Malindi Watamu.
Wow.
So wakati nikileta kamera hiyo siku, nikizungusha, nakumbuka siku moja niliuza 13,000 per day, nikaenda tu kasema kazi aje nifunge mapema.
Wow. Samson, mteja wako mbaya alikufanyia nini?
Mteja wangu mbaya, unajua uko kwa hii biashara itabidi ubehave.
Yes. Yeah.
Kuna mteja anaweza kuja na mambo zake.
Mm-hmm.
Kuna mteja anakuja na price yake kuliko ile yako. Kuna ile mtu ameweka price yake mwenyewe.
Eh.
Anasema wewe unamwambia ni 300, anakuambia ni 150. Na hawezi toka pale.
Eh.
Sasa utamfanyaje? So mteja wangu wa kwanza ule alikuwa mbaya sana, alikuja.
Eh.
Akanambia niuzie hii nguo.
Mhm.
Nikamwambia price yake.
Mhm.
Akanambia unauza hivyo na ni mtumba, si nguo mpya hii.
Oi.
Sasa ikabidi sasa nimwambie tafuta mahali pengine unaweza uza ile nguo nzuri.
Haukushuka chini mahali kwenye alikuwa anataka.
Unajua sasa unaweka price, huwezi shuka ujiharibie. Kwa sababu hizi nguo kumbuka unauzianga ukiwa bill.
Ujaribie yaya.
Na ile bill ukienda kule kununua haipungui.
Mhm. Yeah, I get you.
Haipungui kabisa.
Okay.
So lazima niweke zile price zangu.
Okay.
Kama nasema ni 300, nimeweka hiyo 300 nilikuwa nimeweka ile charging ya kule mwenyewe ameniuzia na ile hapa nakuja kulipa ushuru na mimi nipate kidogo na biashara pia ikue.
Mhm. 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 So yule mteja wako mzuri ambaye unamkumbuka alinunua kiwango gani? Pengine alikuja akanunua kwa mpigo.
Mimi niko na customer wengi sana, hata wengi ni wazuri sana.
Sawa, wengi ni wazuri.
Kwa sababu huyo mtu utaweza pata mtu amenunua nguo na amerudi, umekata mzigo leo, umepiga wiki mzima, anachukua karibu nguo 10.
Uh-huh. Wow.
Anakuachia pesa nzuri, akichukua nguo 10.
Pesa nzuri ni ngapi? Haya, kuna maswali hapa ambayo yanaingia. Rafiki, wapo uko na swali, Samson yuko hapa. A very wonderful story jamani. Story yake ya kuweza kutia moyo. Iwapo uko pale na unafanya kazi, umefikiria pengine inaweza anzisha biashara ya mtumba. 0727499744 ikiwa nambari ya simu. Hello rafiki.
Smart.
Yes.
Habari ya asubuhi hapo.
Mzuri, sijui wewe Wilson, swali lako ni lipi?
Mimi tu langu ni kumpongeza huyo Samson kwa sababu kila ameongea tu ni ukweli mtupu kabisa kabisa kabisa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo watu huanza chini, na nampongeza kwa pale alipoanzia mpaka pale alipofika, sababu pia mimi ni mwanabiashara na hizo changamoto ambazo anaziongea ni ukweli kabisa, hajakuficha hata kidogo.
All right.
Kwa hivyo mimi ninampongeza na asirudi nyuma.
Asante.
Changamoto ni ukweli. Sasa anaweza kuja ile target ambayo umeweka yeye, ile ambayo ataongea hata kidogo unaweza unataka umfukuze, lakini customer wao hafanyi hivyo. Kwa hivyo mimi ninampongeza na azidi tu kuwa na moyo huo huo.
Asante. Anasema swali ni kweli nguo za mtumba ni kwamba ni za watu waliokufa ndio zinaletwa humu nchini? Digital Photos anauliza swali lile lile.
Hiyo nguo za watu waliokufa ni uongo. Hiyo ni uongo. Kwa sababu niambie sasa ni watu wangapi zile nguo zinauzwa? Kenya inaletwa mtumba, Tanzania inaletwa mtumba.
Yeah. So ni watu wangapi wamekufa?
Wanaweza kuwa wanakufa my friend. Hiyo itakuwa ngumu hiyo.
Yeah.
Si watu sasa watu wamekufa.
Oh. Okay. Anasema nauliza anafanya vipi costing ili mtu asiingie loss, maana kuna transportation and other overhead cost.
Hiyo swali ni nzuri.
Mhm.
Wakati umepata zile nguo, ukifungua zile nguo zinakuanga na hesabu pale ndani.
Mhm.
Ni vizuri ukifungua zile nguo kama bill unahesabu ni ngapi.
Ah. Uh-huh.
Ili ukiweka price yako unaweka price kulingana na vile kama hiyo price umeweka itakupa ile pesa ulipata na nguo zingine zibaki ili upate kile kitu kingine.
Ah. Faida. Okay.
So zile nguo ukifungua mtumba, kama umefungua nguo za watoto mpaka uzipange, kama kuna dresses, shorts na hizo vitu vingine uzipange, alafu uziweke price.
Mhm, mhm. Mhm. Ah.
Kwa sababu sasa ukiamua hautazihesabu utaziuza hivi itakuchoma.
Okay. Sawa sawa. Anasema mimi napongeza kipindi, ni Maslin kutoka Mkondoni. Huyo jamaa anazungumza vizuri, asante sana. Haya, 0727499744. Naona hapa maswali yanaendelea kutiririka, nitakuwa nachukua haya maswali hapo baadaye, lakini una balance vipi biashara na maisha yako?
Biashara na biashara, unajua wakati unafanya biashara unapata sasa mambo ya maisha itakufinya kidogo.
Mhm. Mm.
Kwa sababu wakati huo kama wewe ndio boss itakuwa ngumu.
Mhm. Mhm.
Sababu utategemea watu wengi wale wanaingia kwa biashara na unapata mtu ameingia biashara na anasema ai biashara ileti.
Mhm. Mm.
Utapata sasa yule mtu akuache ile maisha yake, ile mambo ya maisha ya kawaida.
Unamaanisha nini, starehe ama?
Na maanisha hivi, biashara Na hali yako ya kuishi ni vitu viwili ziko tofauti.
Yes. Yes.
Ukiingia kwa ulingo wa biashara, itabidi sasa uamue umeingia upande wa biashara. Kwa sababu najaribu kumaanisha hivi.
Yes.
Kama mimi saizi kuna vitu vingine sisi siwezi fanya kwa sababu kazi yangu nafanya siku 6.
Okay.
Kama Monday to Saturday.
Yes.
Sasa unapata sasa kutoka toka kwenda kufanya ile maneno ya maisha itakuwa ni ngumu. So itategemea na wewe unajibalansiaje. Kama utakuwa umeinuka sana, uko na customer, uko na nini, uko na mfanyakazi, inakuwa ni rahisi.
Okay.
Lakini kama uko peke yako, itabidi sasa usishiki kwa biashara kwa ile wakati ili uinue biashara yako.
Okay. So kuna situation hii hivi sasa uko na mtu ambaye anakusaidia, sivyo?
Saizi nashukuru Mungu, wakati nimejenga hiyo kibanda last year, hiyo mwezi wa 11 nilikuwa na kibanda kimoja na nimepambana nimepata kibanda kingine ya pili.
Ah, wow.
So saizi niko na vibanda viwili.
Oh.
Kama sisi vile nimetoka hiyo kibanda ya pili zimekaribiana hivi.
Ah.
So yule mtu kuna mtu nimeweka sasa.
Okay.
Sasa nimeajiri mtu.
Yes.
Nikitoka hivi anashikilia vibanda vyote.
Okay.
Lakini sasa hii yangu huwa simwachii kwa sababu sasa hiyo ni yangu. Hii meza hii ingine. So yeye nimemwajiri huku kwingine.
Okay.
Lakini wakati nimeenda kwa ile kama kuna mahali natakikana kwa muhimu, kama mahali kama hapa.
Okay. Yes. Yes. Yes.
Sasa ndio napata sasa naweza enda.
Kuna mtu anauliza, je, ako na any achievement in life inayotokana na hii?
Achievement ndio hiyo nimesema.
Yeah.
Nilikuwa na kibanda kimoja.
Yeah.
Nimenunua kibanda.
In your personal life pengine.
Life.
Yeah. Kama say kununua vitu, yani apart from achievement ya biashara.
Okay, kununua vitu, unajua uko stable kwa biashara, hawezi kimbilia mambo. Unajua kumbuka mahali nimeanza. Nimeanza kwa 3,000. So kufika nimenunua kibanda saizi, hiyo ni achievement kubwa my friend.
Yeah.
Kwa sababu sasa kutoka kwa 3,000 mpaka umenunua vibanda, umeoni vibanda viwili. I think kama unaweza pitia pale Alaska unakaulizia vibanda tunauzwa pesa ngapi, wanaweza kukuambia.
Yeah.
So kutoka kwa 3,000 umeanza kufungua bili moja ni ghali kama hiyo nafungua. Kuna customer wangu na bedhi huwa wanauzanga chiffon tops za wanawake. Hizo ndizo zile nguo na
Yeah. Na kwa nini wanawake tu?
wanawake. Unajua sasa ni pale nilianzia. Unajua ukiwa unaanzilisha biashara unakuwa na purpose. Unafanya nini? Unajua ukiwa unapiga huku pige huku itakuwa utashika njia ya biashara. Kama umeanzilisha na nguo za kike, jaribu hata kama utashindwa, lakini usikubali kushindwa.
Oh.
Pambana na hiyo, upambane nayo kwa sababu sasa hizi nikaamua nita change.
Yaani uende na hiyo laini. Oh.
Ile yale sasa nimefungua kibanda ya pili. Lakini sasa ile kibanda ya pili nimeweka nguo za wanaume.
Okay.
Unaona sasa?
So lakini ni kweli kwamba nguo za wanawake zinauza na za watoto?
Sorry?
Nguo za wanawake zinauza na watoto.
Nguo za okay. Unajua sasa huwa wanasema mwanaume ni ngumu kununua nguo. Wanasema wanaume ni ngumu kununua nguo. So utapata mwanaume akizunguka unless amepata kitu aipende, itakuwa ni ngumu. Lakini mwanamke tu anapendezwa na macho. Anaweza pitia pale akapata ni colors amependa kwa hiyo colors. Pitia pale imempendeza amechukua yeye.
So Sam, tunakaribia kukamilisha, hebu tuambie ni kitu gani ambacho unaweza kuambia vijana wengine huku. Mtu akikuangalia hivi you looking good na anaweza kufikiria, ai, Sam anaweza kwenda kuhawk kweli. Mtu anaweza kujiangalia, ai, mimi nimependeza sana. Sasa mimi niende huko kwa jua ni chapo na jua kweli. Unawaambiaje kuhusiana na masuala ya kazi?
My friend, nikianzilisha hii hawking nilikuwa na uwezo wa kwenda hii mambo, okay, wacha niweke hii mambo ya kusema kuwekwa. Hii mambo iko, unajua hii mambo ya kuwekwa na wamama. Nilikuwa niende niwekwe. Nilikuwa tu nilikuwa na uwezo wa kuwekwa. Sababu ukiniangalia siko mbaya.
Ya, huko mbaya.
Siko mbaya.
Yes.
So nina uwezo wa kuwekwa. Lakini nilikataa hiyo.
So uliapproachiwa?
Unajua okay, unaweza patana na wao. Unajua kwa hiyo wakati wa kuuza nguo unapatana na wao. Kuna challenges sana unapatana nyingi pale.
Ah. Okay.
Ukiuza hizi nguo kwanza hizi za wanawake hizi zina mambo hizi. Lakini sasa itabidi wewe umefocus na nini maishani?
Absolutely.
Umefocus na nini?
Okay.
So ile naweza kuambia hao ndugu zangu hawa wasikubali ile maisha ya kupewa pewa ama ile maisha ya, unajua ukiamua ile pesa yako kama mwanaume umefanyia inakuanga iko na dhamana sana maishani mwako kuliko ile ya kupewa.
Yes.
So unapata sasa kama ni hiyo ya kupewa itakuwa iko na some nini rules pale, lakini ile ya kujifanyia mwenyewe, alafu ile kazi ile yako umefanyia kazi iko sawa sana.
Mhm. Yeah. Mhm. Okay. So unawaambia kwamba watu wasiwekwe.
Ile naweza kuambia ndugu zangu ni wajaribu wapambane.
Mhm. Yeah.
Hii maisha hakuna mtu atakaye kuletea kitu kwa pesa ama akuletea kwa meza.
Mm.
Hakuna mtu atakupea kitu na hakuna kitu kupeanwa bure.
Mhm. Mm.
Mtu akikupa leo, ukiinuka atakwambia alikupa.
Yeah.
Lakini ukipambana watasema yeye huyu alipambana.
Mhm. Asante Samson. Anasema ukipambana hakuna mtu atasema ni mimi ndo nilishughulika, si ndio? Na baraka zake. Asante sana kwa kuweza kuja. Anasema nataka namba ya Samson. Unapatikana katika mtandao ya kijamii maybe kwa haraka.
Niko na page yangu huwa na nilicreate inaitwa Samson Paul Collection.
Mhm. Okay. Okay.
Ukisearch pale kwa FB utaiona.
Mhm.
Alafu sasa ni hiyo ingine na kuanga na namba. Namba yangu wasifichi.
All right.
Wengi wananijua, wengi wamesave Samson Tops, Samson Tops.
Kwa haraka basi, kwa haraka basi namba yako Samson.
Namba yangu niko namba 2, namba ya Safaricom ni 0743259472.
Mm. Mhm. Mhm.
Hiyo ni Safaricom.
Okay. Mhm.
Line ya Airtel ni 0731995219.
Mhm. Asante Paul kwa kuweza Samson Paul kwa kuweza kufika ndani ya studio siku hii ya leo.
Nashukuru pia.
Natumai ya kwamba kuna mtu pale ameweza kukua encourage na story yako na watu wataendelea kutia bidii zaidi.
Ashukuru.
Ha, zaidi.
Ashukuru.
Ha, zaidi.